الوحيين إشراق البرايا، ويقوى السد في وجه الغواية. إلى الرحمن يممنا المطايا، بهدي الله نبلغ خير غاية، بهدي الله نبلغ خير غاية. كتاب الله منهل كل.
Kila mwaka hufanyika mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa madrasa za vijijini katika mkoa wa Singida, ambako huwa yanafanyika chini ya ufadhili wa Sheikh Khatibu Saidi Ali, ambako mwaka huu wa 2023 yamefanyika tarehe 15 ya mwezi wa 10 katika kiwanja cha chuo cha kuhifadhia Qur'an tukufu kilichoko wilayani Singida katika kijiji cha Ntondo. Mashindano haya ya mwaka 2023 yalianza kwa ufunguzi wa dua, huku mwenyekiti wa mashindano hayo Sheikh Khatibu Saidi Ali akifungua mashindano hayo, kisha yakafuata maelekezo kutoka kwa majaji.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama katika kiwanja hiki kwa ajili ya usomaji wa Qur'an tukufu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aende kutusimamia shughuli hii tunaifungua mpaka tuimalize kwa salama. Na sasa tuifungua rasmi mashindano haya ya Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يممنا المطايا، بهدي الله نبلغ خير غاية، بهدي الله نبلغ خير غاية. ويغفر ما جنيت من الخطايا، وتحفظ عن مقارفة الدنايا.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
يممنا المطايا، بهدي الله نبلغ خير غاية، بهدي الله نبلغ خير غاية. ويغفر ما جنيت من الخطايا، وتحفظ عن مقارفة.
Napenda kuwafahamisha machache kuhusiana na zoezi letu la kushindanisha vijana wetu Qur'an. Tunazo madrasa zinazotoka wilaya ya Ikungi, Singida Vijijini. Jumla ya wasomaji ambao wako hapa watakuwa 27, wakiwemo akina mama wawili, na wasomaji maalum wasiokuwa watatu au wanne. Inshallah kuja kuleta raha hapa. Vijana ambao watasoma leo ni wale ambao wamepitiwa na mchujo kutoka kanda zote, kanda ya Ilongero ya madarasa 4, kanda ya Iguguno yenye madarasa 4, kanda ya Sepuka ambayo ina madarasa 1. Utaratibu au mwongozo wa mashindano mwaka huu inshallah utafuata sheria. Maswali ni mawili tu, na mwanafunzi atapata msaada kutoka kwenye meza ya majaji kwa mara moja tu. Asipoendelea basi hapo atakuwa amejipotezea nafasi yake ambayo alikuwa nayo. Maswali mawili, akisita atasaidiwa mara moja tu kama kuzinduliwa. Mambo ambayo yanatolewa hukumu ni manne. La kwanza, ile hifdhi al-Quran, the whole Quran vile alivyohifadhi, na kutakuwa na daraja 40. Ikatofuata ni makhariji wa sifati al-huruf, utamkaji na usomaji wa zile herufi za Qur'an ambao unatengeneza kitu kinaitwa lafzi ya kusomea. Angalia na tofautiana. Cha tatu, ahkamu tajwidi, ile grama ya Qur'an. Mtu anaposoma kuna hukumu zinaangaliwa, akizipita anakuwa amekosea, akizisoma vizuri na kuzidhibiti anakuwa amepatia. Kwenye makhariji au lafzi kunakuwa na alama 20, kwenye ahkamu tajwidi alama 30, lakini cha mwisho ataangaliwa husnu sauti, yaani sauti ilivyo wakati anasoma. Sio sisi tunatengeneza, ndugu zangu Waislamu. Allah mwenyewe na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ameamrisha msomaji wa Qur'ani lazima atengeneze sauti yake wakati wa kusoma, sio navurumisha tu kiasi Allah alivyokujalia uoneshe. Kwa hiyo msomaji aoneshe ile majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na afanye kuwa ni juhudi na ni ibada na analipwa. Haithu qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwani hilo mtume amelisemea akasema, zayyinu alqur'ana bi aswatikum, irembeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na katika hadithi nyingine vile vile akasema, man la yataghanna bil Qur'an falaysa minna, asiyetughania Qur'ani sio mwenzetu. Maneno madogo haya, lakini maimamu wanangurumisha. Jitahidi kile alivyokujalia Allah, usiwe na khiana. Kile alivyokupa Mwenyezi Mungu fanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sauti ina alama 10, haziongezeki ila zinapungua kutokana na wewe utakaposoma. Baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, sipoteze muda, zoezi letu inshallah litaanza mara moja.
عليه من الحياة إلى المنايا.
وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار سجرت وإذا القبور بعثرت علمت
العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى فهو يخشى. فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة.
وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى. فكذب وعصى. ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع.
جزاؤهم.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري خالدين.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الذي له ملك السماوات والأرض. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الأبرار لفي. كلا إن كتاب وما.
يقول أهلكت مالا.
ألم نجعل له
ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا
من الحياة إلى المنايا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير مبين. وقالوا لو كنا نسمع.
قالوا بلى.
قالوا بلى قد جاءنا نذير مبين.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
فلما رأوها.
فلما رأوها قالوا إن هؤلاء لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى ناقعة للشوى تدعو من أدبر يسعى.
من الحياة إلى المنايا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بما تعملون خبير.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، وقد أنزلنا آيات بينات، وتلك حدود الله. آيات بينات، وتلك حدود
وللكافرين.
وللكافرين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كان عاقبتهما.
كان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
من الحياة إلى المنايا.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
حاضر.
ولا تجعلوا مع الذين إلها آخر.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر.
ولا تجعلوا من الله إلها آخر. إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وما خلقت الجن والإنس. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فللذين ظلموا ذنوبا فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم إلا ليستعجلون.
Lakini sio unakula huku unaongea. Kule kula kwenyewe tu kunaongea haifai. Sikwambii kula alafu unaongea na hali ya kuwa unasikiza Qur'ani pia. Kwa hiyo tutulie. Unatoka madrasa gani? Shikilia mikrofoni ndogo. Madrasa gani?
Madrasa Anwar.
Anwar.
Mu'minin.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Hiyo juzu ya tano sijaifahamu. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل
Hiyo hiyo mwili wako.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. والذي ينزل على عبده آيات بينات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ساهرا هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Mashaallah.
Karibu tusome. Pandisha mikrofoni. Hiyo hiyo ndogo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mashaallah. Tumwambieni jazakillahu khair. Tena jazakillahu khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يدع اليتيم.
أرأيت الذي يكذب، أرأيت الذي يكذب بالدين.
أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك
الذي يدع اليتيم.
فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Naam. Sadaqallahu alazim. Barakallahu fik. Mwambieni jazakillahu khair.
Mara baada ya kukamilika kwa mashindano hayo, washiriki wote majina yao yakawa kwa majaji. Majaji wakafanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Majina matatu kila washiriki yakatoka. Washiriki wote wakatangazwa na wakakabidhiwa zawadi zilizoandaliwa.
Ambao uko pamoja nao katika jukwaa kuu, walimu walioko, kina mama wote na waumini wote kwa jumla. Tunatoa matokeo kama ifuatavyo. Katika juzuu ya kwanza kulikuwa na vijana zaidi ya 14, 13. Baada ya kuwashindanisha hapo jukwaani hadharani, matokeo yamekuwa kama ifuatavyo. Tumepata mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mshindi wa tatu anaitwa Aisha Suleimani Ibrahim. Huyu anatoka Muzdalifa, madrasa ya Muzdalifa Ilongero. Ana alama 72 katika 100. Mshindi wa pili ni Hanifa Ramadhani Ayub kutoka Ana alama 76. Mshindi wa kwanza ni Rashidi Salum kutoka madrasa ya Ihsan kwa alama 77. Haya ni kwa kuzingatia hifadhi yake, kuzingatia hukumu za tajwidi, kuzingatia makhariji alhurufi wa sifat, utamkaji wake wa herufi za Qurani pamoja na husnu sauti na sauti yake ya kusomea. Juzuu ya pili vile vile tumepata washindi watatu. Mshindi wa tatu ni Shamsia Salum Itambo, huyu anatoka Madrasa Sakina kwa alama 69 katika 100, na kuna Dhalha Rajab mshindi wa pili kwa alama 74 katika 100, na mshindi wa kwanza katika juzuu mbili ni Nasra Juma kwa alama 78 katika 100 toka Madrasa Sakina. Katika juzuu za tatu wameshindana wawili. Mshindi wa pili, kwa sababu walikuwa wawili, mshindi wa pili amekuwa Salum Khamis Omar kwa alama 80 katika 100 kwa vigezo tulivyovitaja, anatoka darasa la Mwayadi. Mshindi wa kwanza katika hao wawili ni Jamal Abdul Itambo kwa alama 84 kutoka Sakina. Katika juzuu nne kuna washindi watatu. Mshindi wa tatu ni Suhaila Kasim kutoka Madrasa Sakina, ana alama 82 katika 100. Mshindi wa pili ni Hafsa Ali Juma kutoka darasa linaloitwa Wajhu Almunir, alama 86 katika 100. Na mshindi wa kwanza ni Zukura Suleiman mwenye alama 91 katika 100, atoka Sakina. Tunakuja akina mama wale wenye miaka 42, 47. Katika juzuu moja wameshindana kina mama watatu. Mshindi wa tatu ni Tatu Idi Ambarangu toka Wajhil Munir kwa alama 70 katika 100. Ambarangu. Darasa linaitwa Najah. Afwan. Najah. Mshindi wa pili ni Aisha Muhammad Omar kwa alama 75 katika 100 kutoka Sakina. Mshindi wa kwanza ni Nasra Juma Idi mwenye alama 76 kutoka Muzdalifa. Yaani wameshindana nukta moja tu. Katika juzuu mbili amesoma mwanamama mmoja kutoka Wajhil Munir anaitwa Hawa Juma Ibada. Usomaji wake umempatia alama 73 katika 100. Wao alikuwa mmoja na yeye ndio mshindi, sababu alama zake zimepanda, hajafeli. Yaani anajua kusoma na juhudi mashallah inaendelea. Katika juzuu tatu pia amesoma mwanamama mmoja tu, lakini uwezo wake wa kusoma Qur'ani ni mzuri. Kaleta nagma moja hatari hapa, na mzee mmoja anataka kuanguka huku, sijui alikuwa anapata shida gani huyu. Huyu anaitwa Hawa Shabani Sefu, ana alama 85 kutoka Sakina. Haya ndio matokeo ya makundi ya walioshindana. Kuna kundi moja la wahamasishaji katika kusoma Qur'ani au watia fora au waleta furaha ya kusoma Qur'ani, walikuwa watatu, mabinti wawili na kijana mmoja.
Tunaiomba hiyo. Hawa kwa maelekezo ya ofisi ya mwenyekiti hawakuwa na matokeo yale ya kupimwa kwa alama zile tu, bali ule umahiri, nadhani tunaelewa hiyo, ule umahiri ule uwezo wa kuikabili Qurani kwa hali zote, utulivu, usomaji wenyewe, sauti inavyokwenda na zile hukumu zingine. Alikuwepo Bwana Abdallah Rajabu Abdallah, huyu anatoka Miundu. Alikuwepo Warda Abdul Itambu kutoka Sakina Sepuka, na mwingine alikuwa ni Sada Ali Makia kutoka Sakina. Kwa hakika ndugu zangu wasomaji wote hawa walikuwa ni wazuri na wana uwezo mzuri, lakini aliyeongoza kwa fora ni Abdallah Rajab Abdallah wa Miundu, akafuatiwa na Warda Abdul Itambu, akafuatiwa na Sada Ali Makia toka Sakina. Kwa ukiwapanga, atakayekuwa juu yao ni Abdallah Rajab Abdallah, atafuata Warda Abdul Itambu, atafuata Sada Ali Makia. Yaani wote kama ni kufaulu wamefaulu wote, lakini sasa kunakuwa na zile yani wanaita toni za ziada, wanazidiana pale. Hata watu wa mipira, japo kuwa tukusudii kuupenda mpira, lakini tunatoa mfano sababu ndio watu wanaofahamu walio wengi. Na Mtume akasema, ukiongea na watu waambie yale mambo ambayo wanayajua kwa karibu. Watu wote hucheza mpira, timu nzima zinacheza mpira, lakini kuna mtu mmoja anakuwa ana mvuto zaidi pale, lakini yeye peke yake anaweza akashinda? Hapana. Kwa hiyo hii ndio matokeo ya wale watia fora. Kwa hiyo mwenyekiti hapa yeye anajua kwamba hawa wanastahili nini. Haya machache, wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Nashukuru wote Waislamu na hasa viongozi kwa namna walivyojituma mpaka kufikia hadhara hii kuandaliwa kwa kiwango hichi. Mwenyezi Mungu awalipe na awatie baraka wote, na kila mwaka tuendelee kuweka mazingira bora zaidi. Fuate nyuma.
50 inshallah.
Takbir,
Mshindi wa pili anachukua 50,000.
takbir! Mashaallah, Anwar inafanya mambo yake hapo, pia iko ndani ndani huko.
Naam. Juzuu ya pili, mshindi wa kwanza anachukua 100,000.
Takbir! Huyo ni Nasra Juma toka Sakina. Lakini na nyinyi wazazi mtakiwa muwape zawadi huko, muwape zawadi kule. Tunakwenda juzuu ya tatu. Hii ina mshindi wa pili na wa kwanza. Basi mshindi wa pili ni Salum Khamis Omar kutoka Mayadi. Salum, naam, ajiandae Jamal Abdul Itambo. Fuata nyuma, fuate.
Naam,
Fuata nini?
anachukua zawadi yake 50,000 mshindi wa pili inshallah.
Takbir! Allahu akbar, wallahi alhamd.
Anafuatiwa na Jamal, yeye vile vile anachukua shilingi zawadi yake shilingi 100,000.
Takbir! Allahu akbar, walillahi alhamd. Hali ni ya kuvutia na kupendeza. Katika juzuu 4 tunaanza na mshindi wa tatu ni Suhaila Kasim. Yaani hawa wamechuana ni 80 80, lakini huyu ana 80 fulani, 80 fulani. Afuatiwe na Hafsa Ali Juma
Zawadi yake ni shilingi 50,000.
kutoka Wadi. Huyu Hafsa Ali Juma ana sauti moja nzuri sana, akikalishwa vizuri katika darasa lililoiva atakuwa shekhati mkubwa sana.
Mshindi wa tatu juzuu ya nne anapokea zawadi yake 50,000. Anakuja mwingine wa pili inshallah, mshindi wa pili vile vile 50,000.
Takbir! Mashallah.
Mshindi wa kwanza Zukra Suleiman.
Naam, anakuja kupokea zawadi yake 100,000.
Takbir! Allahu akbar walillahi alhamd. Tunaingia juzuu moja, akina mama watu wazima miaka 47, 45, 42. Hawa ni akina mama wakubwa ndugu zangu, wanatia hamasa na haya ni matunda ya hii harakati ya Qur'ani ambayo inasimamiwa na uongozi ukiongozwa na mwenyekiti Sheikh Khatib. Mshindi wa tatu ni Tatu Idi Ambarangu kutoka Najah. Ni mama, sio binti, lakini
Naam, kwa upande wa kina mama inshallah,
anasoma vizuri na anasoma hadharani,
mshindi wa tatu anachukua 20,000.
lakini
Mshindi wa tatu anachukua 20,000.
Mashallah. Anafuata Aisha Muhammad Omar, mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza ni Nasra Juma Idi kutoka Muzdalifa.
Na huyu inshallah Mshindi wa pili anachukua shilingi 30,000.
Mashaallah, neema kubwa ndugu zangu. Najua katika Uislamu hakuna kitu kitamu na kizuri kama zawadi.
Mshindi wa kwanza
Mtume anasema peaneni zawadi.
Anachukua 50,000.
Takbir! Allahu akbar walillahi alhamd. Tunakwenda juzuu mbili, akina mama watu wazima. Alikuwa mmoja tu, lakini maksi zake ni 73. Anaitwa Hawa Juma Ibada Wajihul Munir. Nadhani wote mlimshuhudia akinyoosha aya za Qur'ani hadharani.
Zawadi yake
Haya ni maendeleo makubwa ndugu zangu ya dini.
Anachukua shilingi 50,000.
Takbir! Na kwa sababu alikuwa ni yeye peke yake na maksi yake zimemfikisha hapo, hana mpinzani. Yeye ndio mshindi wa kwanza. Juzuu tatu naye aliyesoma ni mmoja tu, lakini maksi zake ni 85. Uwezo wake ulikuwa ni mkubwa. Anaitwa Hawa Shaabani Seif toka Sakina. Naam.
Inshallah anakuja kuchukua zawadi yake 50,000 vile vile kwa kina mama.
Inshallah. Sasa
wale wakongwe,
wale ambao ndio wanefanya hii hadhara inoge, hawa watu watatu wametusomea Qur'ani.
Tunasema Mungu ajalie kila la heri. Lakini nyinyi wote tungetamani kila mtu aliyokuja hapa kwa familia hii na taasisi hii, lakini uwezo wa kuwalipa kila mmoja hatuna, ila tuna uwezo wa kumwambia Mungu jazakumullah khaira, jazakumullah khaira. Mungu akulipeni kila mmoja wetu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama akitueleza bishukru lillah dama ni'matihi, kwa kumshukuru Mungu kwa tukio hili ndio chanzo cha sababu ya jambo hili kudumu. Bishukru lillah, kitendo cha kuambia ni jazakumullah khaira, haya ni maneno ambaye ndio stahiki ya malipo sahihi ya kumshukuru mtu. Kwa hiyo akasema mkiwashukuru watu basi ndio malipo ya jambo hili litabaki kudumu. Familia ya Sheikh Hatibu, familia ya Sheikh Said Al-Majid ambaye ndio familia, na msikiti huu ni masjidi ambaye kama mnajua ndio jina la Sheikh Ali Said Majid.
Tunasema hivi, Mungu amrehemu huko aliko. Na nyinyi wote mliokuja, na nyinyi wazazi wenu waliokuwa hai na walioko makaburini, Mungu pia warehemu wazazi wetu. Familia hii inasema haina cha kuwalipa. Kunawezekana tangu kae hapa umeharibu labda jambo fulani, au kuna jambo limekukera. Hakuna jambo zuri kama kusameheana, kwa sababu mapungufu ndio sehemu ya binadamu. Kama kuna mahala tumekuteleza au ulikuwa unataka kwenda kwenye jambo ukakaa, na mimi naamini kwamba hili tunalofanya ni kuimarisha dini. Lakini mwisho mnashindana Qur'an, msiegemee katika kuishindania Qur'ani. Lakini anasema Mtume wetu Muhammad, sema tu moja, Mtume anasema unzila alqur'ana yu'mila bihi ittakhadhu nasa qira'atu al-amal. Unzila alqur'ana yu'mila bihi, Qur'ani imeshushwa tuisome na tuifanyie kazi, sio kuishindania tu. Isije kama Mheshimiwa Mwalimu nani Faisal, wasije mkahangaika kuishindania Qur'ani kwa ajili ya maslahi, tutapata hasara. Tunapata hao wanasoma leo, mwakani watuletee na wadogo zao. Lakini kingine tena, wakina mama hongereni, mwakani Sheikh Khatibu tuweke wazee wawili hapa, tuandae kanzu tatu nzuri. Sheikh Machuku, tunakubali, tunataka wazee wawili kutoka Miundu, kutoka Sakina, kutoka na mjini, wazee wawili. Ukianza kudurusu hata kikao cha kahawa, mwaka mmoja unahifadhi haya 9. Takbir. Sala familia inasema ala walipeni, lakini pia tuombee dua huko mnakokwenda, mrejee salama, mrejee salama, na mwakani tushikanishe. Lakini lengo letu hatushindanishi Qur'ani hii kwa ajili ya kushinda, hapana. Tunataka ibaki, wanasoma waathirike na Qur'ani. Unzila alqur'ani yu'mina bihi ittakhadhu nasa qira'atu amal. Kuna wengine sasa hivi anajipanga, jipange kubadilishwa na Qur'ani. Naye ni nasaha zetu pia kama taasisi ya Al-Istiqama hiyo pia inafanya kazi. Sheikh Machuku, nafikiri unaelewa haya. Tunasoma na kufanyia nini? Ya kusema ni mengi na mazuri, lakini nasema kwa niaba ya familia hii, kwa niaba ya Waislamu wote wa hapa, wa Ntondo, wa Iguguno, makhalifa, wa imam wote na walimu wetu walio kwenye meza hii, majaji, tunasema jazakumullah wala afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa baraka za Mtume tusamehe ya Manani, ya Ilahi Alkarimu utuingize peponi. Mtume aliwaambia jamii wote wa Maka, makafiri walipinza wema waliambilika, Ilahi na mtumawe hapana mtu mwingine. Mengi alisema naye, eleweni, eleweni. Mpendwa na mpendwawe walikuwa faraghani. Mengi aliyohitaji alipewa na Manani. Kwa macho yake mawili kaonana na Manani. Jamii wenye akili wamesema vitabuni, Abdala na Anasi wamesema hadharani. Basi na wasiwasi shahidini Qur'an. Hiyo misafara yenu karibu itakuja, siku ya Jumatano mkae mkingoja. Yula liliakhirisha likazidi saa moja.
Miadi ikawa sawa na kuwamaliza hoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimesimamishwa niombe dua ndugu zangu. La kwanza nawataka radhi, ilikuwa nije asubuhi kama ni Shabani, kulikuwa kuna dua ya mzee wetu mzee Idi wa mbili, tulikuwa tukifanya dua saa 7. Nikamwambia nitakuja, hata mmemaliza nitakuja. Nachoomba walimu, wazazi, watoto wamesoma hapa, napendekeza basi wazazi muwaone walimu. Swallu ala nabii. Huwezi kusifu tunda ukaache shina. Naomba kila mzazi, mtoto aliyesoma hapa basi muwaone walimu naye muwakirimu. Swallu ala nabii. Na namuomba Shekhe Hatib, nenda kama Sayyidina Abubakari. Sayyidina Abubakari alitoa mali yote, akaambia Mtume, nimetoa mali yote, nyumbani kwangu hakuna chochote isipokuwa nimwache Mwenyezi Mungu na Mtume. Na wewe endelee inshallah. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa bihaqqi sayyidina Muhammad kama sallaita Ibrahim fil alamin. Allahumma nas'aluka ziyadatin fil ilmi wa barakatin fil rizqi wa tawbatin. Allahumma tuhibbu al-afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma tuhibbu al-afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma tuhibbu al-afwa fa'fu anna ya karim. Hasbi Allah ni'mal wakil. Hasbi Allah ni'mal wakil. Hasbi Allah ni'mal wakil. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Barakat al-Quran al-Karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
الوحيين إشراق البرايا ويقوى السد في وجه الغواية. إلى الرحمن يممنا المطايا، بهدي الله نبلغ خير غاية، بهدي الله نبلغ خير غاية. كتاب الله منهل كل.